Kwa jina naitwa Gerard John Sebastian, mgombea wa kiti cha udiwani kata ya Sekei. Kwa nini nimeamua kugombea nafasi hii? Awali ya yote, mimi nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa katika kati ya mitaa sita ya kata ya Sekei, mtaa Golondoi. Kuna mambo ambayo nimeyafanya ambayo yalikuwa yananitatiza napotaka kumalizia kazi yangu, lakini nilipokuja nafasi hii ya kugombea nafasi, kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya ubunge, rais na madiwani, niliona nafasi ambayo mimi naweza nikafit ni nafasi ya udiwani. Kwa nini nafasi ya udiwani? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujitoa kwa watu na naona nafasi hii bado itanisaidia kukaa na watu kwa ukaribu na kujua shida zao kwa ukaribu. Kwa nini nimeamua kugombea kwenye kata ya Sekei? Mimi ni mkazi wa kata ya Sekei toka mwaka 1999. Nakaa Golondoi, lakini katika kata yetu ndio kata mama katika kata zote katika jiji la Arusha. Kwa nini? Ikulu iko kata ya Sekei, mahakama kuu iko kata ya Sekei, mkuu wa mkoa anakaa kata ya Sekei, mkuu wa wilaya anakaa kata ya Sekei, benki kuu inakaa kata ya Sekei, polisi. Nikisema hivyo, nikisema mkuu wa mkoa inamaanisha ofisi yake na nyumbani kwake. Halmashauri yote ya jiji iko katika kata yetu. Kwa hiyo kwa nafasi hii ambayo nagombea, ninamaanisha kwamba nina uwezo mkubwa wa kukaa na kuangalia mji huu unaweza tukafikisha wapi. Ukianza kwenye kata yangu ya Sekei, lakini kuna mapungufu mengi. Huwezi kufika katika mji ukakuta mambo hayajakaa katika mpangilio. Lakini kwa mimi nikichaguliwa kuwa diwani wa kata yangu ya Sekei ambayo ni kata mama ya mji na ofisi zote za serikali, nitahakikisha kwamba mji utakaa katika sura inayotakiwa na watu watakaa katika nyuso za furaha, kwa kuwa mimi si mwanasiasa, bali mimi ni mtu wa kuchapa kazi. Kazi yangu kubwa ni kutekeleza majukumu yangu.